Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama. Ni matumaini yangu kwamba hamjambo. Leo nataka nirudie tena kipindi ambacho nimekuzungumzia kama mwezi mmoja uliopita, kinahusu dawa. Hapa nina maboksi yangu mawili ninayoyatumia kwa ajili ya kuweka dawa zangu. Sasa nataka nizungumzie faida ya kuweka dawa kwenye maboksi. Faida mojawapo, unaokoa muda. Naona? Na muda wowote unaotaka kunywa zile dawa zako kufuatana na jinsi ulivyoandikiwa na daktari, basi inakuwa ni rahisi sana kupata dawa zako na kuzitoa na kuweza kuzitumia. Kwa mfano, hapa nina dawa za wiki moja. Unaona? Hapa ni wiki moja na hapa pia ni wiki moja. Na dawa zangu nakunywa mara mbili kwa siku. Ina maana nakunywa asubuhi na nakunywa jioni. Kwa hiyo asubuhi ziko hapa na jioni ziko hapa. Kwa muda wa Jumatatu mpaka Jumapili, wiki moja hiyo, siku 7. Upande wa pili pia ni hivyo hivyo, nimefunga na raba bendi tu hapa ili zisije zikaporomoka wakati ninaelezea. Unaona? Kwa hiyo hii inanirahisishia mimi kumeza dawa zangu wakati ninaotakiwa. Na window period yangu, yani ule muda ambao mimi nimejipangia kumeza dawa zangu ni saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Na jioni ni saa 12 jioni mpaka saa 3 usiku. Huo ndo muda ambao nimejipangia mimi kwamba kati ya huu muda inabidi niwe nimemeza dawa zangu, iwe ni asubuhi au jioni. Na favorite yangu mimi ni ile asubuhi. Asubuhi ndo muda ambao ninaupenda sana kwa sababu huu ni muda ambao ninameza vidonge 6 vikiwemo vya VVU viwili, alafu na matatizo mengine kama maumivu kwenye kifua, kwenye jointi, mgongo, hivyo. Naona? Kwa hiyo hiyo ndo huwa, yani niseme tu kwamba ndo favorite time yangu. Yani muda ninaoupenda na kuuthamini sana ni asubuhi. Sio kwamba jioni siupendi, jioni pia ni muda mzuri kwa sababu pia nameza dawa, lakini ziko chache, sio nyingi kama asubuhi. Faida ya pili pia ni kuondoa msongo wa mawazo. Unaona? Yaani ninapoweka dawa zangu humu kwenye boksi zinaniondolea msongo wa mawazo. Ile kufikiria kwamba sasa hivi naenda kumeza dawa, hapana. Kwa sababu tayari ziko organized kama wanavyosema wataalamu au wazungu. Unaona, ziko kwenye maboksi, zimepangwa vizuri na ninazipanga mimi mwenyewe. Wakati mwingine binti akikatiza mitaa hii basi anaweza akanisaidia. Lakini mara nyingi kama siumwi na nini basi nazipanga mimi mwenyewe kwenye haya maboksi. Ninazielewa na inanifanya nimeze dozi ambayo na uhakika kabisa kwamba hii ndiyo dozi niliyopangiwa na hizi ndizo dawa nilizopangiwa kuzimeza. Yaani sio rahisi uchanganye. Nimekuja nizungumzie hili swala kwa sababu najua kwenye mtandao tunaangalia vitu vingi. Nilimuona mgonjwa mmoja akiwa amelala kitandani, hawezi kukaa. Kwa hiyo dawa zake ziko pale kitandani anapolala, lakini ziko kwenye maboksi. Yaani yale ya yanayochukuliwa dawa pharmacy yale. Unaona? Kwa hiyo anatoa mle boksi moja moja, anaweka hapo, anachukua tena boksi lingine anatoa kidonge. Kwa hiyo unakuta kwamba fikiria mtu unaumwa, uko kwenye maumivu, alafu unaanza kutoa tena zile dawa mle. Yaani unajikuta mtu yani unachoka, unaumia wakati mwingine na yale maumivu Yanaweza yakakuchanganya ukajikuta kwamba umejioverdose au umekunywa dozi ambayo siyo yenyewe unayotakiwa uinywe kwa muda huo. Unaona? Kwa hiyo mimi ningewashauri watu watafutieni watu maboksi ya dawa. Unaona? Mimi nayo haya mawili. Hili moja kama mnavyoliona limekaa muda mrefu, limechakaa, lina zaidi ya miaka 5 hili. Ninalo la pili. Naona? Kwa hiyo haya tayari ni mwezi mmoja. Naona? Kama mnavyoona hapo ni dawa za mwezi mmoja, za wiki mbili. Wiki moja hapa, wiki ya pili hapa. Naona? Kwa hiyo sasa ninapokunywa hii wiki ya kwanza nimemaliza wiki ya pili. Napokuja kunywa hii wiki ya tatu, katika wiki ya tatu hapa ndipo ninapooda kabla hizi hazijaisha hizi. Naona? Kwa hiyo hapa nitaangalia, hapa zimebaki siku 7. Ngoja hapa labda leo nakunywa hii ya siku ya ngapi? Ya 5, basi niode. Kwa hiyo natoa oda online au najaza fomu alafu nazipeleka kwa GP wangu. Ndiye ananiandikia sasa hizo dawa, alafu naenda kuchukulia pharmacy. Ikifika pharmacy wananitaarifu kwa njia ya message kwamba tumepata request yako ya dawa, zikishakuwa tayari tutakuambia. Na kweli zinapokuwa tayari wananiambia kwamba sasa hivi dawa zako ziko tayari, njoo uchukue. Ninaondoka naenda kwa pharmacy, nachukua dawa zangu zikiwa kwenye makasha yale ya kwenye mafamasi. Nikifika nyumbani ninazipanga sasa mimi mwenyewe humu kwenye haya maboksi haya. Unaona? Hii inasaidia pia kujua kama dawa zangu zimekaribia kuisha, kwa sababu tayari ziko humu kwenye maboksi. Kwa hiyo nitakuwa najua kwamba oh, zimekaribia kuisha, ngoja niode. Inanisaidia pia kujua kwamba ninameza dawa sahihi. Zikiwa kwenye maboksi humu inakurahisishia kabisa, unajua kabisa kwa sababu tayari umekwisha zipanga. Kwa hiyo hata ninapomeza najua kabisa kwamba ninameza dawa sahihi. Siwi na wasiwasi kwamba nitachanganya au nini, hapana. Msongo wa mawazo unaondoka. Anxiety wanayosema wazungu inakuwa haipo kwa sababu tayari dawa ziko well organized kwenye maboksi. Maboksi haya mnayapata kwa mafamasia. Kwenda kwenye maduka ya mafamasia mnayapata. Unaona? Nimefunga tu na hizi raba bendi ili niokoe muda na zisije zikamwagika, alafu nikajikuta sasa na rudia rudia mambo mara mbili mbili. Kwa hiyo nimeamua kuja kurudia hiki kipindi kwa sababu kile cha mwanzo kilikuwa hakionekani kabisa. Kina kama mwezi mmoja hivi tangu nimekirekodi na kukiposti. Naona. Kwa hiyo haya hapa ndiyo maboksi ya dawa haya. Naona. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Karibuni. Msisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike.